Huyu ni duyuth. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amemwita duyuth, na mlango wa janna umeandikwa haram dukhuli duyuth, haramu kuingia duyuth. Sawa, duyuth au dayuth ni mtu ambaye anajua wazi wazi uasharati wa mkewe au dalili kisha akapuuzia. Huyu ndo anaitwa dayuth, na dayuth ni haramu kwenda janna. Sasa angalia, ndio maana shekhe akasema huu ushirika huu ni ushirika wa hatari sana. Hatari yenyewe mara utakwenda jahannam. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini kweli kweli katika kusimamia. Dalili tu ukianza kuona wewe, siku moja kama si Saadi, nakumbuka ni Saadi, kuna sahaba moja alikuja, ilipokuja aya ile kwamba mtu atakapo muona mwanamke au mwanamme anafanya tendo lile la zinaa aeke mashahidi wanne, sawa. Kuna Saadi kama sikosei akamwambia Rasulullah, mie nkamkute mke wangu wafanya jambo hili nikatafute mashahidi wanne, sendi, nitakachokifanya na mkata kichwa mwanamme, na mimi Allah atanifanya atakavyo, lakini sitafuti shahidi. Mtume alicheka mpaka meno yote yakaonekana. Kisha akasema hakika ya Saadi ana wivu kweli kweli, lakini mie nina wivu kuliko Saadi, na kweli. Asema mie nina wivu kuliko Saadi na kweli. Ilipokuja uvumi tu wa mama Aisha kwamba kaharibika kidogo, alifanyaje? Alimfukuza, kampeleka kwao, mpaka Allah akaleta ushahidi ujue kwamba huyo mtu vipi hatari, ana wivu. Kwa hiyo kama yeye ana wivu wa Saadi akata kichwa, yeye afanyaje? Atakusagasaga. Kisha akasema lakini Allah yeye ana wivu kuliko sote, wivu wake yeye atakupeleka jahannam. Hataki kuona vile vitu vinavurugwa vurugwa. Sawa shehe wangu, Allah tuwafikishe tuweze kufanya marekebisho. Ndio kitu cha msingi sana, tufanye marekebisho katika kila kitu, Allah atatufanikisha inshallah. Barakallahu fikum wa alaykum wa jazakumullahu khair. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun salim, walhamdulillahi rabbil alamin.